Chetu hivi sasa kwenye mechi hii tumeshusha kidogo, tumeshusha makusudi kabisa ili kuwavutia mashabiki wengi zaidi waje uwanjani. Mechi hii na Singida Big Stars tunaichukulia kwa namna ya kipekee kabisa. Ni mechi ambayo tunahitaji kweli kweli alama tatu. Ni mechi ambayo tunawauliza pakubwa Singida waliipataje sare nyumbani kwao Liti. Kwa ni mechi ambayo sisi kama Simba tumeitolea macho yote kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda kumkamua Singida mpaka teme alizeti ya mwisho na hatimaye tuchukue alama tatu. Lakini yote hayo hayatowezekana pasina mashabiki wa Simba kuja uwanjani, na ndio maana tumewashushia viingilio kama bonus, kama ushawishi, ili waje kwa wingi uwanjani Ijumaa tufanikishe azma yetu.
Kwa hiyo kwa ufupi, dawa ya Singida Big Stars inachemka kwenye chungu.
Ametoka kuichemsha mwalimu Robertinho Brazil, ameileta nyumbani Tanzania, anakutana na ile ambayo anaichemsha mwalimu Juma Mgunda, inachanganywa. Ijumaa tunakwenda kumnywesha Singida.
Kwa hiyo wakubali watainywa tu.
Wakubali watainywa, wasipokubali tutawanywesha.
Zinatembea pasi Saidoni Wansoki zinaweza kwa hat-trick maybe. Saidoni Wansoki.
Dhidi ya watoto wa nyumbani Singida Big Stars, viingilio vikiwa vimewekwa na unaambiwa kwamba ni viingilio ambavyo vinawaruhusu kabisa mashabiki wa Simba kwenda kushuhudia mchezo huo, si ndio? Viingilio ambavyo unasemaje
Ni rafiki
ni rafiki, umetumia neno zuri sana, rafiki.
kwa wanamsimbazi kwenda kuisapoti timu yao. Ni mchezo mkubwa.
Kiingilio cha chini kabisa 3,000.
3,000 huo mzunguko, maana hapo VIP itakuwa ni shilingi ngapi?
3,000.
Kuanzia 5,000 na kuendelea.
Hapa mnyama anajiandaa kwenda kumchinja mtu.
Ya, lakini ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ina ushindani. Singida Big Stars sio wanyonge, tumewaona wakiwa Mapinduzi, tumewaona kwenye ligi, tumeona wanachofanya sasa hivi wana compete na Azam kugombania nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu ya aina gani. Kwa hiyo kuhamasisha watu ni kitu kizuri, watu kwenda kuisupport timu yao ni kitu kizuri, lakini focus kubwa inabidi uwe uwanjani kwa sababu recently tunaona Simba anashinda, lakini kuna ladha fulani imepotea. Kwa hiyo kama watangamua mtego huo, Singida Big Stars wataenda kuipa game tough sana Simba. Kwa hiyo kwa Mkapa pale chochote kinaweza kutokea. Lazima uhamasishe watu waje wakupe support na nguvu kubwa nje ya uwanja ili kwa motivate walio ndani ya uwanja.
Wataeleza walipataje ile sare katika uwanja wa Liti Singida Big Stars.
Na unaweza ukatoa sare nyingine au ukapasuka kabisa. Inawezekana.
Mi nadhani kinachoamua ni quality.
Kwa Simba hii
Singida sio timu ya kuchukulia poa, Yusuf Mkule.
ndio.
Ukitazama kikosi chao cha kwanza na wachezaji ambao wanakuwa wako benchi ni wachezaji ambao wako strong. Hata mechi ya kwanza sio kama Simba hakutaka kushinda. Simba alitaka kushinda, lakini quality ya Singida pia ilifanikisha hiyo sare ya goli moja. Tukumbuke Simba alichomoa kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni maandalizi, wanatakiwa kuweza kujiandaa vizuri psychologically, kimwili, kiakili, wanatakiwa kuwa strong kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakabiliana na timu ambayo ni imara. Na nadhani Singida wako mjini tangu weekend, kama sio Jumamosi au Jumapili.
Baada ya mechi yao na Ruvu tu wao
Wako mjini, wako Dar es Salaam.
waliondoka.
So inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo na wao wamejipanga kuweza kushindana kikamilifu dhidi ya Simba. Kwa hiyo haitokuwa mechi nyepesi. Yaani sio unaweza ukatoka hapa labda ukasema okay, Simba leo anamuua mtu. Inawezekana akamuua, lakini itakuwa ni game tough. Wanatakiwa kujiandaa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ambao wanauhitaji.
Lakini kwa muda sasa wako ambao baadhi ya wadau wamekuwa wakijiuliza, pengine hata mashabiki wa Simba, yuko wapi Hassan Dilunga? Wewe unajua HD aliamsha sana kabla ya kuzima baada ya kupata injury.
HD.
Alafu
Taarifa za mwisho zinasema alikuwa na majeruhi. Alirudi uwanjani.
Hajarudi uwanjani, lakini pia Simba si walitangaza swala hilo kuhusiana na Dilunga kwamba wanamwacha akajiuguze.
ni mchezaji
Wanamwacha au wanamuuguza wao?
Wanamwacha au
Akajiuguze.
Nakumbuka Mamisha Ahmed.
anaenda kwenye matibabu?
Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajasajiliwa na Simba kwa ajili ya msimu huu kutokana na majeraha yake. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakumbuka.
Wewe taarifa zako.
Yaani sikumbuki exactly the statement.
Wao walisemaje statement yao?
Yaani sikumbuki exactly statement kabisa complete inasemaje.
Mimi
Yaani kusema niiseme vile vile. Lakini what I know, walitoa statement kuhusiana na Dilunga ambayo ni kama vile kwa inaeleza kwamba sio miongoni mwa wachezaji ambao wamewasajili msimu kwa ajili ya kutokana na majeraha aliyokuwa nayo.
Walisemaje?
nakumbuka statement ya mwisho Ahmed Ally alizungumza kwamba Yani klabu ya Simba inaendelea kumuuguza Hassan Dilunga kama unakumbuka. Kwa hiyo hayo mambo ya mkataba wake na Simba kumalizika sielewi chochote, lakini nakumbuka wao walisema wanaendelea kumuuguza Dilunga na wanatoa kila kitu.
Sasa unaona hapa tumepata majibu matatu. La kwako, la huyu
Hakuna majibu matatu. Yaani jibu lilopo ni lile lile tu, maelezo tu yanapishana kwamba Dilunga na Simba mkataba umeisha. Sawa mpaka hapo. Na Simba hawajamuongeza mkataba kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo.
Na kwenye usajili wa msimu huu Dilunga hayupo kwenye klabu ya Simba.
Upo mpaka hapo.
Yaani ukiangalia listi waliotoa TFF mwanzoni kabisa wa ligi hayupo.
Hayupo.
Hawaja renew contract ya Dilunga kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo baada ya contract yake kuisha.
Yaani issue ya Dilunga inaweza kuwa kama sawa na issue ya Yakuba.
Yeah.
Kwamba inawezekana Simba wanamhudumia, wanampa posho, hivyo, lakini kwenye usajili
Hapo penyewe kuna mashaka.
Wapi?
Kwenye hayo kumhudumia, kumpa posho ndio whatsoever.
ndio maana nasema inawezekana.
Sasa sisi ndio maana tukasema
Lakini sasa kama ulisema unamwacha kwa ajili ya kujiuguza. Okay, unajiuguza vipi kama humsupport?
Hebu ngoja. Hili limetufanya tumtafute Ahmed Ali tujue kama waliachana na Dilunga, wameachana achana vipi, labda mkataba wake na hali yake iko namna gani, na bado ni familia ya Simba au hayupo katika familia ya Simba. Tunakumbuka Young Africans pia kwa Yakuba mmetolea mfano mzuri sana. Yakuba alikuwa yuko wapi?
Alikuwa yupo tu anafanya mazoezi.
Wapi?
Yakuba baada ya mkataba wake kuisha aliongezewa mkataba miezi 6, akiendelea kupokea matibabu akiwa Avic pale. Mkataba wake wa miezi 6 umetamatika, akapewa nafasi ya kucheza kwenye Mapinduzi. Nadhani labda vitu havikwenda sawa, yani hakurudi katika kile kiwango ambacho walikuwa wanamtarajia, lakini za ndani zinaelezwa kama Nabi ni mmoja kati ya watu ambao bado anawahusudu sana, anamhusudu sana Yakuba.
Hakumshawishi kocha. Hebu tuje kwanza kwa Dilunga. Dilunga yuko wapi Hassan Ahmed Ali?
Hassan Dilunga alipata majeraha akiwa na klabu yetu ya Simba, na bahati mbaya wakati anapata hayo majeraha akawa anaelekea mwishoni mwa mkataba wake. Kwa hiyo akaanza kupata matibabu kwa msaada wa klabu ya Simba, akaenda Afrika Kusini kupatiwa matibabu, na wakati huo matibabu yakiendelea mkataba wake ukawa umemalizika, na hivyo wakati tunaanza usajili wa msimu huu hakuwa sehemu ya wachezaji waliosajiliwa ama kuongezewa mkataba ndani ya klabu ya Simba. Lakini kama Simba tukaendelea kumhudumia, kumpa support ili apatiwe matibabu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu akapatiwa matibabu nchini Afrika Kusini na hatimaye akarejea nyumbani Tanzania, akaendelea kufanya matibabu na kufanya mazoezi kwenye kituo ambacho Simba tulikuwa tunamlipia. Imekwenda hivyo na mpaka hivi sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bado anaendelea kupatiwa matibabu na bado amepewa muda mrefu wa kuendelea kurecover zaidi. Juzi nilikutana naye wiki iliyopita nikazungumza naye kuhusiana na maendeleo yake na akanijuza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na ameanza kufanya mazoezi ya kucheza mpira, akiwa anacheza mpira katika kituo kimoja kiko Temeke pale ambapo akanieleza kwamba bado hajakuwa na uwezo wa kucheza mpira wa kiushindani. Dirisha hili dogo la usajili Simba tulikuwa na nia ya kutaka kumrejesha, na wakati timu inaelekea visiwani Zanzibar tulimwambia kwamba twende pamoja Zanzibar ili tukapate fitness pamoja, lakini akatueleza ya kwamba bado hajakuwa tayari kuanza kucheza mechi za kiushindani, na akawa na hofu ya kwamba endapo akilazimisha kurejea uwanjani hivi sasa pengine atajitonesha na kuumia na matokeo yake akawa amemaliza zaidi mpira wake. Kwa hiyo ameamua kujipa muda wa kujitibu zaidi, na sisi kama Simba kwa kujali maslahi ya mchezaji tukaamua kumwacha aendelee kujipatia matibabu zaidi. Kwa hiyo status ya Hassan Dilunga hivi sasa ni kwamba bado yuko anaendelea na matibabu mpaka msimu huu umalizike. Msimu ukiisha, mazungumzo mapya ya Hassan Dilunga na Simba yatafanyika, tuone nini kinakwenda kuamuliwa ndani ya mustakabali wake.
Lakini bado yuko katika familia ya Simba ama Hayupo katika familia ya Simba.
Bado yupo katika familia ya Simba, na miongoni mwa mazungumzo ambayo nilizungumza naye ni kwamba anatafuta namna awe anakwenda kufanya mazoezi chini ya madaktari wa Simba, wale wataalamu wetu wa fitness, wataalamu wetu wa physio wawe wanamwangalia. Kwa hiyo nadhani kuanzia wiki zijazo huko Hassan Dilunga atajiunga kwa ajili wale wataalamu wetu wa masuala ya physio wawe wanasimamia na kumpa mazoezi.
Umepata jibu George Job?
Nimepata jibu lakini halijanyoka.
Anwar, umepata jibu?
Na majibu ya nani pia, na majibu yake hajapishana na sisi.
Imekuridhisha?
Kaeleza vile vile mwanzoni kama umemsikia. Alipata injury na mkataba wake ulikuwa umeisha, wamemfanyia matibabu ya awali ambayo kama klabu iliingia, lakini baada ya hapo kwenye maelezo ukisikiliza between the line ni kama Dilunga ameendelea na matibabu yake binafsi ya kuendelea kujiuguza. Kwa hiyo
Lakini Simba wakiendelea kumfuatilia kwa karibu.
ya wakiendelea kumjulia hali na kujua mambo mengine yanaendaje.
Lakini sio mchezaji wa Simba.
Sio kwa sababu mkataba wake umeisha.
Yeah.
Kwa maana hiyo anaweza akasign na klabu yoyote.
Yani wanaangalia kwamba msimu kisha akiwa amepona wanaweza kufanya naye mazungumzo, hiyo ni kama atakuwa hajasaini na klabu nyingine. Kwa hiyo so far anaonekana yuko huru kusaini na timu nyingine mpaka atakapokuwa fit.
Akiwa katika form ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia hii Simba ilivyo hivi sasa.
Mchezaji mwenye uzoefu, amecheza vilabu tofauti tofauti kwa uzoefu mkubwa sana. I think sasa hivi Dilunga atakuwa kwenye 30 plus, miaka 30 na kuendelea. Na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa committed pale anapovaa jezi ya Simba. Yaani ukitaja wachezaji wazao ambao walikuwa wanajitoa kwa asilimia kubwa, basi Hassan HD Dilunga ni mmojawapo. Na kitu ambacho nilikuwa napenda kutoka kwake ni ile kuwa versatile, anakuwa kiraka. By nature yeye ni namba 10, lakini alikuwa na uwezo wa cooperate kwenye flanks zote mbili, kushoto na kulia pembeni kwenye wings. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kwenda kule na kutoa matokeo. Kwa hiyo kwa kipindi kile in case Chama angeumia, Dilunga angeweza kuingia pale akafanya vizuri, au kama unakumbuka kina Kahata wakati ambapo alikuwa wacheza alikuwa anakwenda upande wa kushoto anacheza, kulia anacheza. Kwa hiyo ni nadra sana kupata wachezaji wenye quality wazao ambao wanaweza kucheza nafasi zaidi ya tatu na wakawa wanatoa kitu ambacho Dilunga alikuwa anafanya. Kwangu mimi I think kama Dilunga asingeumia bado angeendelea kubaki Simba na angekuwa ni mchezaji muhimu, lakini mwisho wa siku ameumia na nadhani injury aliyokuwa nayo ni injury kubwa ambayo ilimpeleka mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi atakachotakiwa kupambana nacho sasa hivi ni fitness yake. Akisharejesha fitness yake ikawa vizuri, anaweza akatafuta timu yoyote hata kama ni ya ligi daraja la kwanza, championship huko, au timu ya ligi kuu hizi za daraja la kati, anaweza akaenda huko akajitafuta tena. Hopefully akiwasha anaweza akarejea, kwa sababu inaonekana Simba bado ana mapenzi na yeye, na yeye inaonekana pia ni mchezaji ambaye ana mapenzi na Simba.
Na mtuma pesa kupitia Airtel Money, mambo yatakuwa ni burudani sana. So, ya.